Waziri wa
Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi unaochangia athari mbalimbali kwenye jamii, Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC linawakutanisha vijana hawa wa kada mbalimbali wa elimu ya juu na waziri mwenye dhamana Dr. Selemani Jafo ambaye anatoa neno kwa vijana hawa.
Nafahamu kwamba tumezindua sera mpya ya mazingira ya mwaka 2021 ambayo inatoa fursa mbalimbali katika swala zima la upande wa utumiaji wa taka hatarishi zingine zibadilike kuwa katika swala zima la ukitega uchumi katika upande wa mazingira. Lakini watumie fursa hivi vijana katika swala zima la kuhakikisha kwamba sasa wanafanya afua mbalimbali, kazi mbalimbali zinazokwenda kujali mazingira, lakini hali kadhalika kutengeneza swala zima la uchumi kama vile sehemu ya ajira. Hii itakuwa ni fursa kubwa sana kwa upande wa sasa na hasa vijana wetu. Kwa hiyo imani yangu kubwa sana mbele ya safari tunapokwenda ni kwamba vijana wetu wataweza kulifanya hilo kivitendo. Lakini binafsi ni washukuru sana sana timu ya vijana wa Tanzania ambao wamefanya tukio hili letu la leo limekuwa ni tukio kubwa, na ninaamini message imefika kwa watu mbalimbali kwa mustakabali wa nchi yetu katika utunzaji wa mazingira, na hasa tukijua kwamba kazi hii kubwa tunaifanya ni maelekezo ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Wadau wa mazingira waliohudhuria katika mkutano huo wanasema semina hiyo kwa kundi la vijana imekuja kwa wakati mwafaka, hasa wakati huu ambapo nchi na dunia kwa ujumla inapitia katika changamoto za mabadiliko ya tabia nchi.
Katika changamoto za mazingira tunazokabiliana nayo hivi sasa, ikiwemo takataka za uharibifu wa mazingira kwenye upande wa taka za plastiki, taka zingine zote, pia kuna opportunity au kuna fursa ambazo vijana wanaweza wakazichukua. Lakini eneo lingine vijana wanaweza wakafanya ni kuelimisha jamii kwa ujumla wake.
Swala la mazingira, tunapozungumzia mazingira unazungumzia uhai endelevu. Unavoharibu, unavochafua, unahatarisha uhai wa binadamu. Sisi wenyewe, kama sio sisi tunayoishi sasa hivi, ni kizazi kinachofuata. Na kwa namna hiyo basi tunawakaribisha pia kwa haki hiyo ya kupata taarifa. Tuko tayari kama baraza. Asante.
Vijana wanaweza kufanya mambo mengi sana. Kwa mfano, kurejeleza, wanasema kwa recycling. Mnaweza mkafanya mkatumia ile waste au takataka au nini ikawa ni product ambayo inaweza kukupatia fedha.
Kwa walengo wa mafunzo hayo, wanasema kwao ni daraja la mafanikio, huku wakionyesha utayari wa kuisambaza elimu walioipata kwa wengine.
Sisi kwa kweli tumefarijika mno, na kwa sababu mimi kama kamishna wa afya na mazingira, hii ni ajenda yangu. Ninayo programu ya kupanda miti nchi nzima, yani vyuo vikuu na vyuo vya kati vinakwenda kupanda miti katika maeneo ambako hivyo vyuo viko mikoa yote nchini, bara na visiwani. Kwa hiyo hili tukio limekuwa ni chachu, limeamsha ari kwa vijana kuona sasa kwamba wao ni sehemu ambayo wanatambulika kama kundi muhimu kwenye hii kampeni ya kupanda miti.
Huu mkutano wa mazingira una tija kubwa kwa vijana kwa kuzingatia kwamba unashirikisha wadau mbalimbali wa mazingira na vijana na kuweza kuangazia changamoto ama fursa zilizopo katika mazingira na hata kuweza kuweka nchi yetu katika wigo mkubwa au mpana wa kimazingira au utekelezaji wa ajenda za mazingira katika taifa letu.
Zaidi ya vijana 500 kutoka kada mbalimbali wameshiriki moja kwa moja kwenye mkutano huo, huku baadhi yao wakifuatilia kwa njia ya mtandao. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC.
Angalia TBC1, ukweli na uhakika.